Mchezo wewe kama unavyofahamu, mechi ya kirafiki ni mechi ambayo timu haihitaji point tatu, isipokuwa mwalimu anaitumia mechi hii kujua madhaifu yako sehemu gani, kwa sababu tuna mchezo mgumu na KMC. Kwa hiyo mwalimu lazima ajue wapi kuna mashimo na aone namna gani anaweza kuyafikia. Kwa hiyo ni mechi ambayo si hatukuhitaji point tatu, isipokuwa tulikuwa tunaangalia namna gani tunaweza tukawafunga. Kwa hiyo uwezo wa kutufunga sisi ilikuwa sio rahisi. Yanga ni klabu kubwa sana.
Okay. Tumeona umeweza kutoa pesa kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Kwa performance ambayo ameionyesha kwa kuweza kusawazisha goli na kuweza kupata matumaini sasa ya kuweza kushinda mchezo huu, ndio imekufanya mpaka uweze kutoa pesa kumpa.
Yeah, kama wewe mwenyewe unafuatilia mpira wa Kitanzania, Mrisho Ngassa tangu alipoanza kucheza mpira wa ushindani mpaka leo kuna wachezaji wengi sana ambao wamewacha wametandika daruga, lakini yeye mpaka leo bado anazidi kuonyesha uwezo alioonyesha leo ni mkubwa. Yeye pamoja na Mapinduzi Balama, ndio maana tumewapatia pesa, na sio hao tu, tutaendelea kumwaga pesa kwa mchezaji yoyote ambaye sisi kama wakali wa VIPB tutaona kwamba ameperform kwa siku hiyo. Goli alilofunga Mrisho Ngassa kwa kweli alistahili apewe zaidi ya pesa, lakini kwa leo tumeanza pesa. Hii ni hamasa kwetu sisi mashabiki. Mchezaji yoyote atakayeshinda kwenye uwanja wowote tunamwagia pesa. Sisi tunahitaji ushindi, tunahitaji burudani. Piga kelele!
Oya baba, unakumbuka
Mimi kama Diogo nasemaje, tumeamua kutoa pesa kwa huyu Balama Mapinduzi, mchezaji pekee mwenye masters, mwenye elimu ya masters pekee. Hii ni pochi nene ambayo ndio tulikuwa tumetoa hela humu kumpa Mapinduzi pamoja na Mrisho Ngassa.
Na zimebaki zingine.
Jambo la kwanza mjue kabisa sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi kama timu ya Yanga hatuwezi kufungwa na Wasambaa.
Na zingine zimebaki
Umeelewa? Kufungwa na Wasambaa ni kitu ambacho cha dharau, kwa sababu sio fani yao mpira. Hao wana fani yao, lakini sio mpira. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hatuwezi kufungwa na Coast kama wenzetu walivyofungwa jana.
Kuelekea ligi sasa na KMC.
Ndio.
Unahisi moto wa Yanga umeanza kurudi?
Unajua Yanga ni timu kubwa. Kwanza sasa hivi tuna benchi la ufundi ambalo ni nzuri, linaongozwa na kocha Boniface Mkwasa ambaye ni master kocha ambaye tunaona sasa hivi timu inacheza vizuri, inashambulia. Kwa hiyo kwa kifupi, yani mimi nasema KMC tutamfunga zaidi ya goli 2. Kwa sababu timu yetu sasa hivi inashambulia, haizuii zaidi kama ilivyokuwa inacheza mwanzo, mfumo ambao tulikuwa tunazuia zaidi. Simba unajua hao ndugu zetu, kwanza nawapa pole kwa bosi wao kuveshwa kanga kama alivyokuwa amesema yeye mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hilo la kwanza. La pili, mimi nasema kwamba kwa kuwa wao wamesajili wabrazili wa Songea, wavumilie tu. Naona kwa sababu hata sisi kuna wachezaji ambao tushia kupigwa kipindi cha nyuma, lakini sisi tulisajili wachezaji ambao wanajitambua. Mimi nasema tunawapa pole kwa kufungwa mechi yao ya jana. Sisi leo tumeshindwa, ni hilo tu kwa kifupi.